Safari ya klabu ya Simba imeishia hapa, hatofika robo fainali, ataishia tu hatua ya makundi mara baada ya kupata sare ya 2-2, akiongoza 2-0 kipindi cha kwanza dakika za jioni pale Shomari Kapombe alitia chuma, lakini pia Yusuf Kagoma pia alifunga bao, lakini kipindi cha pili wakasawazishiwa, game ikaisha 2-2. So hatoshiriki hatua ya robo fainali, ataishia hatua ya makundi. Kama unaelewa hili swala unaweza kuscroll tu ukapita, lakini kama uelewi basi nitakwenda kuelekeza hapa. Kwa wanaoelewa wanaweza kuscroll tu wakapita bila shaka. Sasa nitawakumbusha kwamba klabu ya Simba kwa sasa ipo nafasi ya mwisho kwenye msimamo ikiwa na alama 1, na ukitazama msimamo wenyewe basi Stade Malien anaongoza akiwa na alama 8, alama ambazo Simba hawezi kuzifikia kivyovyote vile. Kwa hiyo Stade Malien yupo juu ya Simba tayari, lakini pia Petro Luanda pamoja na Esperance hawa ana uwezo wa kuwafikia pointi zao, lakini sasa ubaya ni kwamba watakutana, yani vijana wa Petro Luanda pamoja na Esperance watakutana, na matokeo yoyote yale kwenye game yao basi Simba tayari yatakuwa yamemuondosha kwenye mashindano, kwa sababu ikitokea game imeisha sare, Esperance atafikisha alama 7, Simba kama akifikisha alama 7 tayari head to head haimbebi. Lakini pia kama itatokea Petro ameshinda pia atafikisha alama 8, maana Simba pia hatoweza kuzifikia hizo alama 8 za Petro de Luanda. The same pia kama Esperance pia anashinda ni alama 9, so pia hawezi kuzifikia. So Simba rasmi ameweza kuondolewa kwenye mashindano, haijawa bahati msimu huu kibabe kweli kweli bwana. Tukutane msimu ujao kama tu atamaliza nafasi mbili za juu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.